Rotary Club ya Ngong leo imewapa ufadhili wa masomo wanafunzi 15 kutoka shule tatu katika eneo la Oloolua, ambapo kila shule ilichaguliwa wanafunzi watano. Wanafunzi hao ambao kwa sasa wako katika kidato cha pili watanufaika na ufadhili huo hadi watakapokamilisha kidato cha nne. Ufadhili huu utagharimia mahitaji muhimu ya kielimu, ukiwa ni sehemu ya juhudi za Rotary Club ya Ngong kuendeleza elimu na kuwezesha vijana katika jamii.
Irene Wachira. I'm from the Rotary Club of Ngong Hills. We've selected 5 students from the 3 schools that qualified, and the 15 students will be awarded scholarship. That is students who are from Form 2, and we are going to walk the journey with them until they finish their Form 4. And why we are doing that is because as Rotarians, we say that we are here to give. And we also work with well-wishers who donate funding.
Wana Rotary inawaleta kwa pamoja wataalamu, wafanyabiashara na viongozi wa jamii wenye nia ya kuleta mabadiliko katika jamii zao na pia katika maisha yao binafsi. Klabu hiyo imetambua maeneo 7 ya msingi yanayolenga maendeleo na ustawi wa jamii, wakiwa na kauli mbiu huduma bila kujitakia faida, na wanafanya kazi kwa bidii kuleta mabadiliko ya kudumu katika ngazi ya jamii na duniani kote.
Reginald Mahonga, Rotarian from the Rotary Club of Ngong Hills. Rotary brings together professionals, business and community leaders who want to make positive impact in their communities and in themselves through fellowship. Rotary International has identified 7 areas of focus, one of which is education and literacy. And through our motto, service above self, we give back to society through these 7 areas of focus.
Shule kama ya Kerarapon inasemekana inakabiliwa na changamoto ya miundombinu, na Rotary Club imeliona jambo hilo kuwa la dharura, ikidai itafanya tathmini ili kubainisha jinsi itakavyoweza kusaidia kuiboresha.
And we've realized a school like Kerarapon, infrastructure is also a crucial need. So we are going to assess and see how else do we utilize the club money to be able to do bigger, impactful projects. So school fees is just one element. Today we are just here to award the school fees, but we will also be doing lots of initiatives, book donation, mentorship, career counseling, and other activities that the club will see best to do it.
Serikali ina moyo mkubwa kwa elimu na inajitahidi kwa hali na mali kuhakikisha kuwa kila mtoto anarudi shuleni na anaendelea na masomo yake. Haya ni kulingana na naibu kamishna msaidizi wa kaunti ndogo ya Kajiado Kaskazini, Sylvia Chela.
Assistant County Commissioner, Kajiado North Sub-County. We are very honored that they made a decision as a club to sponsor 15 students from 3 schools within the sub-county. So that's a big plus for the sub-county, and we are very grateful as an office. As you very well know, the government is very passionate about education, and especially usually at the beginning of the year, we try our best to make sure that children go back to school. But sometimes it's not possible because of school fees and things like that. So usually when groups come, groups that are not government-oriented, come and help us, come and take the burden of parents and teachers, then that's a big plus for us, and therefore we are really grateful to Rotary.
Jane Murimi, mkurugenzi wa elimu wa kaunti ndogo ya Kajiado Kaskazini, amesema kuwa anafurahia kuona ufadhili huu ukilenga wavulana sana, jambo ambalo kwa mujibu wake halijawahi kupewa kipaumbele na wahisani wengine.
Jane Murimi, the Sub-County Director of Education in the Sub-County, Kajiado North. We are excited that the scholarships are actually targeting the one gender that in one way or another in Kajiado has not been targeted by many of the well-wishers and our partners, the boy child. And as it is, the biggest percentage of beneficiaries in this particular exercise today is the boy child. We really appreciate the effort that has been put in place to make sure that these boys Get to transit to the next levels and to be able to have them retained in school despite their vulnerability. We want to thank Rotary.
Mwakilishi wa wadi wa Oloolua Eligor ametoa wito kwa wahisani wengine kujitokeza na kuwasaidia wanafunzi wenye mahitaji, akisisitiza umuhimu wa ushirikiano katika kuinua jamii kupitia elimu.
You find that we are not able to satisfy everybody. So when tukiona mashirika zingine kama hizi zinakuja kwa ajili ya kusaidia community ili watoto waweze kusoma wasikae nyumbani, tunashukuru. So we want to welcome more of well wishers to come on board and support it. You don't have to do a big number to feel that umefanya. Even just one kid you can take care of, then hiyo pia tutakuwa pia ni nafasi ambayo umetupatia kama community ya kufurahia.
Irene Wachira kutoka klabu hiyo amesema kuwa klabu hiyo imekuwa ikitekeleza shughuli mbalimbali zikiwemo upandaji miti, mipango ya kuwezesha vijana kupitia ushauri nasaha na maendeleo mengine kwa jamii.
We've done a lot of initiatives. Like today, we've done tree planting exercise. We care for the environment, which is important. We've been doing mentorship to the students, career counseling. We've also done initiatives like book donation.
Kutoka eneo la Embulbul, jina langu ni Kevin Keitany.